Ukakataa. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Sitaki. Nilikuwa na question, wewe ukakataa. Wewe ulikataa. Sitaki. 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 Sitaki mimi. Mimi nilikuwa na question wakakataa. Sitaki swali, Mr. Speaker. Ama nimwachie aongee. Sitaki ama nimwachie aongee. Sitaki. Sitaki. No, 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 no. Mimi sitaki ama nikupe uongee. Yeah, muongee. Sitaki. Mimi sitaki. Sitaki mimi. Sitaki. Sitaki. Mimi sitaki. Can you give me a time? Speaker.
Wewe bwana, tafadhali.
Order, order members. Let us give Nuru hapo time.
Speaker. Nani nyamaza tafadhali. Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nitaongelea kwa mada mbili peke yake. Mada ya kwanza ni hii mambo ya Kasipul. Ya pili ni hii mambo ya matajiri. And Mr. Speaker, nitaanza na hii mambo ya Kasipul. Mimi kama Nuru Okanga natoa opinion yangu kama Nuru Okanga. Mimi Ong'ondo Were, sasa unaambia mtu mara moja anasikia. Sasa ule sana interrupt watu.
Ongea tu, wale wako huko.
Mr. Speaker, mimi nitatoa opinion yangu kama Nuru Okanga na kama Mkenya wa kawaida na kama kijana youth wa hii Kenya. Mr. Speaker, marehemu Ong'ondo Were alikuwa rafiki yangu sana kabisa. Sometime alikuwa ananipigia simu, tunaenda tunakaa mahali na kunywa chai na tunaongea mambo yetu. Mr. Speaker, wakati David Ong'ondo Were alikufa, niliona watu wa Kasipul wengine walisherekea, wengine walisikia uchungu, na 90% walisherekea hiyo kifo, 10% walisikia uchungu. Kwa nini Mr. Speaker? Tuliona hata watu kutoka kule Kasipul wengi waka hapa Nairobi. Niko na kijana mwingine hapa nyuma ananyoa. Nilikuwa nimeenda huko, rafiki yangu alikuwa huko ananyoa, nikaenda huko nikamwambia rafiki yangu amekufa. Akaniambia, Okanga, kama unataka tukosane, taja huyo mtu. Huyo mtu ndiye amesababisha nikakimbia nyumbani, nimefungua hapa kinyozi na nahangaika. Na huyo kijana saa hii mwenye ananyoa hapo ana masikio, ndiye atoke nyumbani alikuwa amekatwa masikio. Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna watu pale Kasipul wale ambao walipigia mimi simu one on one kwa hiyo kifo, ya kwamba wanafurahia hiyo kifo, na mimi nikawaambia huwezi furahia mwanadamu akikufa. Na wanasema wanafurahia kwa sababu vijana wengi wamekuwa viwete kule Kasipul. Vijana wengi hawana masikio, vijana wengi hawana mapua, vijana wengi hawana meno.
Order member.
When I'm talking, Mr. Speaker, give me a time.
Order.
Nipatie tu muda yangu.
Take one question.
Sitaki.
Take one.
Mr. Speaker, watu wakiongea hapa mimi siulizangi maswali.
Order.
Inakuanga nini mimi nikianza kutoa point yangu watu wanang'ang'ana na maswali?
I will protect you. Just take one question.
Sitaki. Kama sitaki, sitaki.
One question you
Si nilikuwa na question ukakataa. Nilikuwa na question na ukakataa. Nilikuwa na question kwako ukakataa. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Sitaki. Nilikuwa na question wewe ukakataa. Wewe ulikataa. Sitaki. Sitaki.
Mimi nilikuwa na question ya kakataa. Sitaki swali, Mr. Speaker, ama nimwachie aongee. Sitaki ama nimwachie aongee. Sitaki. Sitaki. No. Mimi sitaki ama nikupe uongee. Yeah, muongee. Sitaki. Mimi sitaki. Sitaki mimi. Sitaki. Sitaki.
We nani? We nani? Nani?
Sitaki.
We nani? We nani? Look, look, look.
Mimi sitaki.
We Kolomani, we. We nani? Kolomani, we. We ndugu zangu, we. Look, look. We. Bwana, bwana. Bwana, oda wewe. We. Masai, acha kupiga hapo kelele bwana. Bwana, bunge iko na sheria zake. Bunge iko na sheria zake. Na sheria kama member kwa floor, member through speaker anafaa aulizwe swali. Through speaker, not member. Point of information ndio member ako, sikiza. Point of information ndio member ako na right ya kupinga, kusema yeye hataki information. But point of order na swali hiyo ni through speaker. Speaker akiamua member aingie ndani, hiyo story imeisha hivi.
And Speaker, sikia, simama tu hapo, simama tu hapo.
Hiyo yes.
Nimekuwa na swali nikitoka hapa nikasema niko na swali nataka kuuliza member. Speaker amenikataza.
That's a point the speaker mwenye ako kwa floor.
Ndio mimi sitaki.
Yeye ndiye ana control floor.
Mimi sitaki.
Ah, no, Nuru.
Mimi uliza swali yako na sitajibu. Wewe jiandakie.
Nuru,
Sijibu.
Nuru, tuko kwa hii kuelimishana.
Uliza watu wa kamera swali. Ask the camera. Don't me ask me question.
Wewe unataka kuwa MCA, utaenda kwa parliament wa Kakamega County to debate, utakataa swali, utakataa swali. So lazima upokee swali, lazima upokee swali. Hata kama hutaki swali, hiyo hakuna nafasi.
Bwana, hii ni mchezo tunacheza kwa floor. Nuru aulize, wewe uliza swali. Wewe uliza swali wewe tuende.
Mr. Speaker, ile motion inaletwa hapa ni kuongea kuhusu Boyd Were, kijana ya marehemu, ya kwamba sasa hivi vile ODM imemteua, kwa nini leadership ya ODM inasafirisha watu? That is the bone of contention. That is the debate to be talked about. It is not right for honorable member to discuss about the deceased. Ong'ondo Were has died. It is a matter not to be discussed. So let him stick to murder and talk about Hon Boyd Were, the nominee of ODM. And that is what
Mr. Speaker,
Bwana Nuru, I know you have understood.
I know, I understand very well. Yeah. Mr. Speaker,
Order.
Mr.
Order, members.
Speaker, hapa hakuna swali aliuliza. Yeye amekuja na information ya marehemu. Na mimi nilianza kuinform historia ya marehemu. Before marehemu adai, tulikuwa na yeye urafiki gani? If you cannot understand Kiswahili, I'm going to speak English. Mr. Speaker, wewe nyamaza. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimeanza kwa kusema natoa opinion yangu, na nilikuwa naendelea kumiminia Ong'ondo Were sifa zake wakati alikuwa hai. But swali ni moja, mimi kama Nuru Okanga naenda MCA pale Kholera Ward, na mimi ni kijana, hatujakataa youth for youth, but mimi speaker yangu, speaker, my big question, Pale Kasipul, that is my big question. Pale Kasipul hakukuwa na youth ingine ODM aliona kupea ticket ndio alete kwa hii nyumba ya David Were. Mr. Speaker, kama huyu kijana mandugu zake wamelia, hawana masikio, wasichana wamepotea kwa hiyo constituency. Yeye alikuwa PA wa baba yake, wakimpea MP atafanya nini? Mimi nataka niambie watu wa Kasipul na confidence without fearing. Mimi ni mwanaume, nataka niambie watu wa Kasipul, kama mnataka masikio yenu ipikue mutura kwa hiyo Kasipul, chagueni huyo Boyd Were. Hiyo mtapika matura na masikio yenu, mtavunjwa miguu. Hakuna ajenda yenye huyu kijana anakuja kuendeleza kwa hiyo constituency. Hata huyu kijana hana ajenda. Umeshasikia akisoma manifesto yake? Yeye anakuja kukamilisha ile ajenda yenye baba yako kuvunja watu miguu. Ndiye anakuja kukamilisha. Hakuna ajenda ako nayo. Na mimi siongei kwa sababu ati niko na chuki, naongea kwa sababu ya youth. Watu wa Kasipul wananipigia, wananiambia watu wa ODM wanalazimishwa, wanawalazimisha wachague huyu kijana, lakini ground ya Kasipul imependa Aroko, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Hata ukinichukia, kwani mimi Aroko sijai kutana naye na hata sijui namba yake ya simu na siongeangi naye. Ground inapenda Aroko. And Mr. Speaker, for information, watu wa ODM lazima wakuwe na alternative ya kuweka candidate kwa ballot. Lazima muangalie ground inataka nani, si kuangalia pesa, si kuangalia familia. Angalia yule mtu ako na manifesto, ako na manifesto gani? Mimi kama Nuru Okanga nina support Aroko kuwa MP wa Kasipul without hata kumuona, na sitaki kumuona juu ni mzee, lakini ako na idea ya watu wa Kasipul, ako na maono. When I'm summarizing, Mr. Speaker, nowadays I'm speaking English natural because, Mr. Speaker, when I'm talking about English, because 2027 I'm going to be elected Kholera Ward MCA, and when I'm going to assembly at Kakamega, I'm not going there to speak mother tongue. I'm going to speak English. Mr. Speaker, nikimaliza mambo ya dynasty, matajiri. Kenya tuko na kabila mbili peke yake, tajiri na maskini, na maskini ndio wanashikana. Gideon Moi ni royal familia. Ruto alimtafuta kwa sababu ya utajiri wao. Wanasema ati Gideon Moi alikuwa kwa upinzani. Ushaiona schedule ya Gideon Moi kwa upinzani? Ushaiona Gideon Moi akiongea about upinzani? Wale ni matajiri, na tumesema raundi hii, mlie msilie, mupende msipende, 2027 Kasongo must go home. Na mimi nataka nikuambie Spika, mandugu zetu wa Nyanza, nataka niwaonye, msije mkatumiwa kama tishu na mwachwe. Mr. Speaker, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka to be president 2027, amesimama na Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga 5 times. Kwani hiyo mara nne Stephen Kalonzo Musyoka akiconfuse Wakamba akipigia Raila, saa hii ndio mnaona Kalonzo ni muoga juu ako nje ya serikali. Namalizia na msemo wa Biblia, safari ya Canaan kulikuwa na Musa na Joshua. Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mr. Speaker, mimi nilikuwa na summarize Speaker.
Mimi na summarize kwa kusema hivi. Safari ya Kanani, wana wa Israeli ndio wafike Kanani ilikuwa ngumu. Na Biblia inasema sio walianza safari wale walifika. Wale walianza safari walikufa wote. Kizazi yenye ilitokea ndio ilifika. Lakini kulikuwa na viongozi wangapi? Wawili. Musa na Joshua. Na Mr. Speaker, Musa Mungu akamwambia utaona Kanani kiumbali, utaionea huko huko, utaona Kanani huko.
Raila ndiye Musa.
Caleb nani? Musa aliambiwa ataona kiumba pande mlima ndiye aone, lakini huyu mwenzake Joshua ndiye alielekeza wana wa Israeli mpaka wakahakikisha wameona Kanani.
Kuimbaji.
Mr. Speaker, kulikuwa na umuhimu sana ama kulikuwa na sababu Baba Raila Amolo Odinga asikalie kiti ya president, na kulikuwa na muhimu pia after hii kura baba join the government yenye inanuka na Kalonzo abaki nje, akuwe msafi kama pamba, ili wananchi mnasemanga Kalonzo atoi ana pesa, atoe ametoa wapi pesa na ana?
Yeye si mwizi.
Sasa Mr. Kalonzo is senior counsel ambaye akiingia kwa uongozi, no abduction, no killing judiciary, no corruption, no everything. So Kalonzo anaenda kuprotect kila kitu. And I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much.
Omera Pam.